Utamu wa punyeto. Punyeto ilinistiri na magonjwa, ilinistiri na mahusiano ya pale na pale ambayo yangesababisha magonjwa kwenye maisha yangu. Nimekuwa na michezo hii ya kupiga punyeto toka nina miaka 15, 13, 14, 15 hivi. Ni vitendo vichafu, ni vitendo ambavyo nakumbuka siku moja tulikuwa tukicheza mpira wakati tuko wadogo miaka 14, 15. Akawepo kaka yetu mkubwa upande wa ndugu wa undugu, alikuwa mkubwa kutuzidi. Tulipomaliza kucheza mpira, basi baadaye tulipumzika. Tulipopumzika tu, yeye alianza kile kitendo hadharani na sisi tupo. Kile kitendo cha punyeto, kupiga punyeto, alifanya hicho kitendo tupo na sisi wadogo zake, alafu tuko timu nzima ambao tulikuwa tukicheza na washabiki. Kwa hiyo alifanya ule mchezo mpaka mwisho. Tangu siku hiyo basi kile kitendo kilijengeka kwenye ufahamu. Baadaye tulianza, yani kuanzia au tangu kipindi kile, tangu siku hiyo basi tulianza kufahamu mambo kama hayo. Tulianza kufanya testi. Najua tulikuwa hatujaimarika kimwili, tulianza kufanya testi mpaka matokeo yalipokuwa yakitokea huku mbele. Lakini tabia ilienda ikakomaa kabisa, ikakomaa kabisa. Ilifikia kipindi ambacho siku haishi, kila siku ni kama dozi. Kila siku unahakikisha umepiga punyeto mara moja au mara mbili, mara moja mara mbili, kila siku, kila siku. Na kwa kadiri kitendo hicho kilivyokuwa kimezagaa, kila marafiki ambao tulikuwa tukikutana wageni, basi tulikuwa tukikutana tu tukimaliza kazi unajikuta ndo kitendo. Kwa hiyo unajikuta sio sisi tu tulioharibika, walikuwepo watu wengi ambao wameharibiwa na wao wameharibiwa kwa hicho kitendo. Kwa hiyo kilinichukua muda sana, kilinichukua muda sana. Ni kweli kabisa, ili ni stili na magonjwa na kuwa na mahusiano kwa mara kwa mara ambayo yangepelekea ugomvi au magonjwa. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Lakini kitu kiovu ni kiovu tu, ni kiovu tu, hata kama kinakusaidia kiasi gani au kinakuepusha vitu kadha wa kadha, lakini kile kitu kiovu tu ujue kinakuandaa na tatizo kubwa. Hata kama hapa karibu utaonekana ni kama vile kinakuepusha na madhara kadha wa kadha, lakini kunakuwa na kitu nyuma ya pazia ambacho umeandaliwa kukutana na tatizo kubwa zaidi. Kwa sababu nikikumbuka kile kitendo, ni kweli, ni kweli kabisa, kinakuwa na namna ambayo hutamani mwanamke yoyote, utamani. Na tulikuwa tukijaribu wakati mwingine kujaribu kutembea na wanawake kadha wa kadha, tunaangalia labda unajaribu kupimanisha ule uzuri au ladha za punyeto au mtu uhalisia, lakini unajikuta punyeto inakuwa na ladha fulani na nguvu fulani, kwa sababu unakadiria mwenyewe mkononi, unakadiria mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa na ladha fulani ambayo huwezi kutamani tena mwanamke. Lakini cha ajabu kabisa, ilikuwa inatustiri na inakuwa na ladha na motisha fulani, lakini ukishamaliza tu kile kitendo unajiona mnyonge sana. Unajiona mnyonge sana. Nilikuwa nikijiona mnyonge sana, mnyonge sana. Nilikuwa ni mtu ni mwoga kuoga maji ya baridi, lakini kwa kile kitendo cha punyeto, ule uchafu ule, basi ilikuwa inapeleka hisia ambayo naona ni tatizo, yani kukaa na hii namna ni tatizo, ni zaidi hata kuoga maji ya baridi ambayo nilikuwa nikiyaogopa.
Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Injili ya Baba Mbarikiwa, ya kiongozi wetu Mbarikiwa. Tunamwita baba kwa sababu kadha wa kadha. Baba zetu wa mwili walituzaa na kutulea. Huku mbele hatuna wa kutusaidia. Huku mbele tumeshakuwa watu wazima, hakuna wa kutusaidia. Kwa hiyo kuna mtu kajitolea tu kutusaidia, hata kama atachukiwa na namna yoyote, kajitolea. Kwa hiyo tunamchukulia ni pale wazazi walipoishia, basi yeye amechukua ile nafasi, ndio maana tunamuita baba. Kwa hiyo injili hii imetusaidia sana kwa kutubana na kwa kutufunza vingi. Sasa tunajua wokovu kamili unakubana na vitu ambavyo ni matakwa yako na hisi ndio vilikuwa vizuri ukiwa navyo. Wokovu halisi kabisa unakubana na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na kiongozi wetu Mbarikiwa. Mpaka sasa toka nianze ibada hizi na injili hizi, basi imepita siku nyingi sana, siku nyingi sana sijarudia hicho kitendo. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu. Ilitustiri sawa, lakini kitu kiovu, kiovu ni kiovu tu, kina tatizo kubwa. Tatizo huwa ni tatizo tu, hata kama haujui madhara ya tatizo hilo, lakini tatizo ni tatizo tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutuokoa, kwa kuniokoa na kunitoa katika namna hizo. Amen.